Mfalme, tuko mbele yako asubuhi ya leo tukitaka kusikiliza. Tunataka Bwana useme nasi na utuhimize katika mwendo wetu wa kiroho. Tunaombea mnenaji Bwana, umjaze na nguvu na uwepo wako utawale. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Tunashukuru sana Mungu tena kutupatia asubuhi njema. Tunaendelea na somo zetu tena asubuhi ya leo. Tulisema ya kwamba Jean le Baptiste ya wakati huu ina lengo tu kubwa moja peke yake, ni kuzaliwa mara ya pili au kuokoka. Na tulisema haiko somo ya nje, iko somo ya Wakristo. Ni sisi ambao tuko ndani ya kanisa tunaitwa kuchunguza. Kitu ya kwanza ni kuchunguza, ujue kama hauko produit ya hasard. Kuko mtu aliyekuumba na malengo. Alikuumba na malengo zake za kuenea. Mungu alituumba, Esaïe 33 inasema alituumba ili wale watu nimewaumba kwa mimi mwenyewe, sikuwaombia mtu mwingine. Na ule bwana wako iko naye tu, uko naye juu tu basi. Me weye hauko wa bwana wako. Yafu naambia bwana wako se hata tuko na weye ni dépannage. Lakini mwenye aliniletaka huku kudunia iko na iko na malengo zake zenye na ningo yako. Akamfanya mwanadamu juu ya uso wa dunia, akamwachia responsabilité ya kazi zake zote. Ukapatia mtu gérance, maana ni kusema unamwamini. Basi mtu akaharibika, tukagusia zambi ya asili, shetani akaja akamharibu na mtu akakufa. Mumacho ya Mungu akafa, mumacho ya Mungu tukakufa. Mpaka zile habari za kufa zikamfuata Yesu mpaka munjia ya Getsemani. Watu wanasema damu yako ikuwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Na mpaka sasa c'est un problème qui est très sérieux kwa maisha ya mwanadamu. Alafu tukasema zambi haiko tu hivi nyi tunaonaka mumacho ambo ama beheka 1000 francs. Ukona mtoto anabeba ile 1000 francs, jua kama roho yake inakufa. Ukataka kumsaidia, umsikilie huruma, sema huyu mtoto anahitaji huruma ya Mungu. Upendo ya Mungu inahitaji kufika kwa mtoto. Tulieleza maneno mengi kuhusu zambi ya asili, kuzaliwa upya, tofauti na ubatizo na mambo mengine kwa roho na kwa maji. Tukasema kwamba maji ni neno la Mungu. Mtu, Biblia inasema watu, mwanadamu anaamini kwa kusikia neno. Kama hauna tu neno nyewe ulisikiaka ukajikuta mkisomo tu ulishakaingia mulubea wengine, uko na problemi tu. Na lengo ya kanisa ni hatukuite hapa, nilibambia na ile sadaka yenyewe tuko tunatoa ni hinga kutinga tu, hinatinga tinga tu ndegea, lakini à vrai dire hatuna sadaka. Hauna yenyewe unaweza kupatia Mungu par rapport na venye alikufanyiaka. Niliambiaka watu siku moja, tukakuvalisha kale karubindo mama, tukakuvalisha hako, tunakutosha manguo yote, tunakuvalisha tukaletu, tunakuambia hautaenda ta mcha virongo bimbarabara, utoke tu pale mwele mlango upite hapa, hatutakupiga ta kofi. Unapita tu hapo, unashimama hapa, unakiwa unapita humo mnaala watu, unaenda ukahumane Goma na unahama mwa Goma utinama hemuka. Hasa mwana wa Mungu kwa ajili ya dhambi zako alifanyiwaka vile, na Biblia inasema akanyamaza. Wakakuya tena kumtemea na mate, akanyamaza. Niliambia watu, munawaza wakati Yesu anaingia Getsemani anaomba, jasho inageuka damu. Habiachi.
Kwenye mtu anaomba, analia, analilia Mungu mpaka jasho inakuwa rouge. Ulifanyaka nini? Alafu nikawaambia kama mtu hayaelewa zambi, omundu shangaye matere atemukule. Haiwezekani. Hauwezi okoka kama haukuelewa upotevu yako na ukaelewa zambi. Saa utakata hatua, unaikataka na roho moya, unaelewa. Alafu pale njo unasomaka Waroma, ni nini kitatutenganisha na upendo wa Mungu? Nasema hakuna. Niliwapatia mfano ya Jean 9. Kiana anajua mateso yake. Kila siku nanendaka ambapo njo kukanisa. Munakuwa munasema hasiki, haone, anasikia lakini haone. Kitari inalia, se ebyo ni bihi ebyo. Ambo ile njo drum, ile njo guitar. Na ile yenye mko unapika ile masembale. Anasema na vile vya fujo ni nini? Bile sasa navyo njo danje. Kila mtu iko navyo mkono. Sasa na mimi munipeka, wanampatia kumkono na katingiza sasa nibi. Akapataka mtu mwenyewe anamfungula macho. Akasema basi huyu njo mwisho. Mwenyewe anaweza kunita hata walisema iko ku Beelzebuli, akasema vile ni vyenu. Mie najua tu kitu moya, nilikuwa kipofu na nimepata kuona. Kama mu maisha yako ya kiroho hauna kile, mon ami, tu as encore un problème très sérieux. Na mimi nasema kanisa tuko tunawaita mutoke kunyumba, mutoke kunyumba, mkeikala hapa. Watu wangejua valeur ya kanisa. Kama bunaingia kama watu mna banayala huko. Kama na pastor hapataki saa ya kupumua huko. Pale tuko tuna prepare, niliwaambia siku yako ya mwisho unaingia muserkei. Mumupeleke kaburini aende sa papa. Kule hakuna rezo. Rezo yenye iko kule ni kuzaliwa upya tu. Vingine vyote kama roho yako haikukuwaka connecte ku Mungu bien, basi wa mabehera. Na sasa kila siku saa huko unakuja hapa, niko nakuambia kila siku mie nakwaka niko mimi naangalia njo sanduku yako. Ehe, twamamutwala makao mahero tunalia ama bigenda. Ata tutaendeka samba nini kudamu ya huyu mtu? Niko naambia wazee wa kanisa kule kwangu ngangi, namwambia hii miaka 3 nyoba nakupatia mo gerance ya 3 ans utasambaka kwayo kuroza watu. Mzee wa kanisa usireve. Kamukandisha samba. Miaka 3 kamba lema holeraho na kasereka kakufia pale na masika kakufia pale na iko na kuletea na sadaka, anakufa anaenda mumoto ayekuye ikala hapa. Ezekiel chapitre 3 inasema nimetia zamu, na kama ule zamu halalamike kuambia watu ohe, damu ya wale watu koko kichwa wake ndaitafutaka kwake. Mama president kukuchagua tu mama president wa mavehola. Niko na shangala leo watu biko nakimbilia burevera kukua kole. Mie watu walikuwa banakuwa kole pale Virunga, nikakuya niko nafanya ushemasi pale. Mama moya mutate alikuwa kanaikala nyuma ya podium. Akaona gisi banapigisha wale wazora magoti. Kisha wanaanza ingiza call. Nikasikia mama iko nasema basi vamavehola vamavehola ehe vamavehola.
Me benye biko wanaambiwa mbo banakufa baliho mu butseme. Sivyo wiri. Kesho sasa banamwambia funga bilalio unaenda Shabunda. Ati ya. Na maisha ya Bukristo watu wanachezea mchisomo, lakini habajue tuko tuna, manake ni hatari. Kanisa ni danger. Mtu kupotelea mkanisa ni haraka sana, anapotelea humu. Na kwetu kusebeka tuko na problème nyiko très sérieux. Kwetu kuko bunafiki moya mwenye huwezi kuelewa. Unaweza ishi hivi na mtu tu na mnakula hata meza ya Bwana. Papa anakuangalia hivyo, mu CBCA kukuta mtu mkubwa mzee wa kanisa anasumba kidole ati anaokoka, huwezi kipata. Ni ba moya kwa 10. Eske bote ni batakatifu? Siku moja mtu mmoja ameniambia kwa kanisa, mnaacha mimi naruka tena kusoma. Anasema pastor, bandio wa kule kwetu yana iko pastor nyiri mbandio mchisomo. Mecho ni kisomo chetu sima tanda yacho. Tunachagua wazee. Anakia kuniambia si. Anasimama tu mara moja anasema, mko nafanya erreur. Pasteur, ile ni erreur. Sasa mnachagua wazee ya kanisa. Mnawachagua wakitafuta wapotevu na si njo wapotevu. Sasa mtuachie sie wapotevu, tutafute wazee. Hapana benye banakulaka meza ya Bwana. Be banakulaka meza ya Bwana banapakalana ni banafiki bale pastere. Viko mnabufana. Mesie tunajua ukasema benye banakulaka meza ya Bwana babaki huku. Ababandima mu kisomo bikale hano. Babandima mu kisomo. Twamimania Azora Yohano na mama nani mbona musombole. Ambo Azora tunako wazi. Bwana mama fulani tunako wazi. Asi sie tunabayua wale wote wenye wameshimama pale mbele. Lakini sie mkasema tuseme tutasema. Sasa munatufukuzaka. Munajitia cho yako nyie peke, munapakalana. Na sie tunawaangalia. Na chisomo kinakufa. Alafu bunafiki buko mkubwa sana kanisani. Chabasepake ako acho chiko bien. Acho ukafundisha pa. Mtu akajiretrouver hata kwe wapata gani? Kumurago. Ati ndio pastor. Ile maneno mimi naisikia. Mungu anisamee. Aniwezeshe. Me basebeka. Basebze. Baanglika. Ni mwenye anapataka kaneema ni Nikodemo. Lakini usisahau kama kila siku unapokucha uko nazongerea serikali yako. Tuko huku, tuko basafiri, tuko naenda. Na kama tuna kanisa liko linatayarisha mwanadamu siku moja asiingie jehanamu, aingie katika ufalme wa Mungu. Ile tu ndio lengo ya kanisa. Hii mabloke yenyewe tuko tunauza mabrike na vingine vile ni accessoire. Si una azor hata lala kama hata siku ngapi. Na we hautabakiaka hapa milele, utakufaka tu. Tutabiachaka. Mekule kwenye unaenda. Watasema kulinunuaka brike kunini? Uko na fishe? Unajulikana na Mungu? Ndiyo sababu kanisa inaveye sana juu ya ile. Asubuhi ya leo tunasema tu neno jana tulisema juu ya kuzaliwa upya tofauti na ubatizo. Tukaeleza ubatizo tu ni alama ya kushuhudia kuzaliwa upya kwa kifupi. Leo tunasema sasa ile kuzaliwa upya etape ni za wapi, hatua zinatembea namna gani? Tukamate usomi katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2:37. Matendo ya Mitume sura 2:37. Hatua za kuzaliwa mara ya pili na kumwekea Mungu matumaini. Hatua vinaanzaka aye, vinaendaka aye, hata kama viko tofauti, lakini viko na source kwenye vinaanza. Mtu tu haezi shetuka alishakuwa Mkristo. Mtu hawezi lota na alishakuwa Mkristo. Hapana, maneno ya Ukristo, maneno ya kuzaliwa mara ya pili tulisema haiko maneno ya kulota, haiko maneno ya ndoto, haiko maneno ya ufunuo, iko maneno ya neno la Mungu. Muzaliwe kwa neno na kwa roho. Biblia iko wazi na iko clear. Mbele ya kusoma aka ka verse ni pale tu tunataka kusema neno fupi, tunaachana. Hatua mtu akaingia mu mambo ya kanisa ya kiroho ya kuhubiri na hajue vyenye iko hako, hajue anatoka wapi, alianja wapi, anafika wapi na anaenda wapi, iko na problem. Napenda kutumia mifano sana. Tukatoka Butembo, ilikuwa ku 2097. Tukakuya fanya evangelisation hapa Goma ku 1997. Tukakuya fanya hapa evangelisation. Tukakuya na vijana na badada. Sasa mimi je niko mtoto muhimu mwingine na mimi najua kale kanja kenye anakuwa kamulijiwe pale kumogoma. Unapita kivi mlulijiwe mnaenda tukia kulaki kule chini. Nikasema siku mingi wana sifike kule, nikatembelea kule. Nikaambia mwenzangu tutembelee kule. Asa unajua ni nje sasa kuya twende. Tukafika pale kuita region militaire pale, tukaingia pale mbele, tukaingia mkale kanji. Tukaenda tokea kule. Kumbe wenzangu wawili walishaenda kule kulaki kwenda hubiri. Kulaki kuko babandi. Damu ya Yesu inaokoa, damu ya Yesu inasafisha. Ukiamini leo damu ya Yesu Kristo utasamehewa dhambi yako. Biblia vinamwangalia, vinasikiliza. Vinatoka mumai, biko buchi, vinavala masilipe tu, vinavala makapitula, vinakuya vitatu. Mwalimu, tunakuya unasema damu ya Yesu inaweza kutusafisha, tupatie hayo itusafishe. Sasa mwalimu aitoshe wapi? Wakasema mie si basi mwalimu, tunakwambia polepole, tuko na bunduki tutakuletea hayo. Na huyu tuko ba mère tushaingia manyumba ya watu, tushiba maana kitu tushafanya madega za mingi. Sasa unasema Yesu, damu ya Yesu inaweza kutusafisha kuzile mazambi zetu zote. Uilete ile damu tutaipata itusafishe. Sai. Nisimamishe hapa mtu atuambie. Si mara mlishaokoka. Ile damu iko wapi? Jiulize, ikakuwa we mara tuko mshamba ya evangelisation, mtu anakupozeka kale ka question. Utajibia nini? Kila mtu atafute jibu. Oh, damu ya Yesu inasafisha, ishatusafisha mazambi zetu, ishatusafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ina unaimba, unaimba. Kisha mtu anakuja kwambia pole pole, nipatie. Leta hiyo. Si yule garçon anasema kwa imani. Na vile tunjo alisema ase, kwanza wako na kema alisha kwa intimide. Alikeka sema na kwa imani na alishaanza kosa kama aseme nini. Bana mposer deuxième question. Kwa imani. Aye, kwa imani aye. Sasa yeye hivi vitu tuko tunasoma alikuwa hana. Mimi nasema mtu anaweza ingia mu ya chisomo isho wire anaingia mumulube. Hana jibu.
Kwa imani. Banampoze deuxième question. Bo, baba, ile damu sa iliingiaka muweye inafanyaka nini mumutu? Unowiri. Wanataka wasaidiwe. Me wanataka we njo ueleze kama we saa ilikuingiaka mwile damu kama ilifanyaka nini. Manake anataka jua procedure. Vilianzaka ye vikaenda ye. Mwalimu anaplante. Ase tena kwa imani. Ni bamba pana, hatuseme mara kwa imani. Tunaisha sikia kama damu ni kwa imani. Me sasa saa inasafisha mtu kama mimi mtu anapaswa sikia kia amesafishwa. Weye bilikuendekeaka, ai, tuelezee juu na sie tuko na lazima ya ile utakaso kwa damu ya Yesu Kristo. Ha, kwa imani. Bati ha. Wakamwambia sasa, akose hauko unasikia venye uko unasema. Wewe njoo umetutangazia kama saa hii tukakuya damu ya Yesu itatusafisha. Na sie tunaweza kuya kukuelezea utupatie ile damu itusafishe. Unasema kwa imani, d'accord, tunaenda kwa imani kama damu ya Yesu Kristo ilimwangikaka itatusafisha. Tuambie basi kama inasafisha kae. Olia baambie neno lenye mko munasikia ile conviction kenye kilibatosha kule mumai ni nini kibafikisha hapa? Anashindwa. Naye haijui. Donc inaonekana kama na yeye peke alikuwa na problem. Tukazongea karibu tutafute kumsaidia. Vikasema ha, na nyie mko banani? Sina nyie mnakuya hapa sasa hivi. Huyu si njoo alikuwa na hubiri hubiri hapa matata sana. Huyu njoo tuko tunapoze makestio papa. Nataka kusema kama mtu haelewe procedure, vitu vinatembea, maana ukuwe na ushuhuda yako, yako hapana ya kanisa yako. Tusomee pale kunasema nini? Nani amepata? Wakati waliposikia, imani inakuja kwa kusikia. Kukawa upepo, nguvu za Roho Mtakatifu zikaenda ingia, zikawasumbua. Telemka. Etape ya tatu, ya kwanza walisikia neno, ya pili neno likawachoma. Ile iko nguvu za Roho Mtakatifu. Si tulishaeleza ile. Ya tatu wakauliza pale sasa njo kuko problem. Ndugu zetu, tufanye sasa nini? Mbemu tunajiretrouve tuko na probleme. Si niliwaambia hapa juzi ya kwamba mtu mali kwa mkiti kunasema mimi nataka simama. Mimi naweza simama eh. Tena naikala. Mpaka kokia pasuka. Pale nguvu za Roho Mtakatifu zinatumika, zile etape zinatembea katika maisha ya kuzaliwa upya. Mtu haezi shetuka alishakazaliwa. Mtu haezi shetuka alishakuwa kuko etape, Biblia iko wazi. Iko wazi. C'est vrai kila mtu iko na namuna yake, namuna alikuyaka kwa Mungu. Lakini kunapaswa kuwa chanzo. Unaweza eleza etape na inakusaidia kujua zamani yako na leo yako. Inakusaidia kukua na imani ndani.
Katika texte yetu kumwanzo kwa vijana walitia texte ya Danieli. Danieli wanamkamata, wanamfanyia njama wenzake mubiro. Wanasema huyu mtu tumtegee tu kwa maneno ya Mungu wake. Na kweli akakatala kuabudu sanamu. Bakamkamata bakaenda mtupa mpango la simba. Iko anaenda, banatenda mtupa amo, banesha mfunga, banampeleka. Anajua namuna simba tu zitamukula, lakini ndani yake muko kitu. Anajua Mungu wake, anajua namna gani alipatana na Mungu wake, iko tayari jusqu'à la mort kwa ajili ya Kristo. Akaenda. Mfalme alikuwa anampenda sana Danieli. Akaambia Danieli, akasema, ai Mungu, banishampeleka, sema nampeleka. Basi, c'est la loi. Bakampeleka. Akalamkia pale asubuhi. Aenda una mifupa ya Danieli nyinyi masimba zirisha lambula lambula. Anakuwa iko nalia se Danieli, Danieli. Danieli akatoshia sauti mkile kinyumba. Mfalme uishi milele. Mama, mfalme akasema sasa tangazo. Tangazo nyewe wote mko babandi. Mungu wa kweli ni wa Danieli. Ni wa Danieli. Watu wote mnaabudu Mungu wa Danieli. Est-ce que vraiment wanaweza abudu Mungu wako? Est-ce que Bwana wako anaweza jua hili? Tulikuwa mpriere Butembo, mama moya mkatolike akakuya mpriere. Mimi najua kama baoro beba na ma verset, alors si mimi napendaka tuishi vitu viko pratique. Tusiko tunasoma soma Biblia ya wale watu wa zamani, yafaa tunaivivre. Alafu ule mama akakuya mpriere yetu, akakuya mpriere, bwanake alikuwa na pesa mingi. Baba mama akaokoka. Mama alikuwa akisha kuokoka, tukamuzia Biblia. Bwana yake anakuya, anakamata Biblia. Si mnajua kwa platform na kuwaka kale kanjia. Akakuya, we nilishasikia kama huko nanipeleka kule mapriere yenu ya Bahorobe. Kamata na ile Biblia. Tupa. Inaingia kule mplafond. Mama haizi weza pandako. Akakaa tuambia se Biblia baberi usayo mplafond. Tena tunaenda uza ingine. Tunamupa. Kumbe mbaba alishapatana na katoto kake ka kwanza kanyere. Asa kwa nafuata mama, utakuwa unasikia kule kwenye banaenda omba kama wiko bananiombea. Kama tanitaya. Sasa natoka tunatoka tunawaza tuko pale bunafiki buko mchisomo. Tunaanza tuko tunaomba na mtoto Yesu anaokoa nako kanacheza. Kumbe katibo. Mambo ya kuombea. Ni wa mama bandugu muombee bwanangu. Banamuke sida itafika mnyumba. Na pombe makuta yote iko naharibisha kazi inaharibika. Katoto kati. Sasa nafika kunyumba papa tena weye ndio ulikuwa sije leo. Anakuya usiku alishalewa. Nakamata kisu. Mama analala mkiti. Leo unakufa jina yangu kule kunaipeleka juu nindakuchinja. Mama analala. Katala ule Yesu leo. Mama ananyamaza. Natupa kisu chini. Aletea chakula kumeza tukule. Mwisho nisisikia kuna taji nangu. Tukaendelea na ile. Kesho yake nakia tuambia Pastor Kauta. Lero ngahola. Kisu ilirudilia kushingo nti. Akabebesha mimba mtoto wa chini ya mwao mwenye atalunga. Aibu moya, mimi nawaelezea ile kutoka kwa useme. Kama unaokoka sharti maisha yako itangaze sawa ya Danieli. Mama akasema pastor mara hiyo mimi nashindwa. Niseme pale tu njoo ikale. Mungu wako atafanya muujiza. Mama alifanya ile panda diza miaka 10.
Muimani na baba mwenye iko compliqué, wewe wako ni wa 3. Ulishaanza kuwa hivi basi unaregea regea. Unasema sitaenda na leo kuchisomo juu mwanaume basi ananichokesha. Siku moya tuko tunaenda Katwa kwa hospitali na madame, nasikia voiture inatokea nyuma. Anatokea. Ase, siwenjo Kauta. Sinyenjo mnaombaka na bibi yangu mnakuwa nashinda Mungu ananiombea. Niseni mie papa. Ase sasa unaenda wapi? Nise niko naenda kwa hospitali Katwa. Ase kama mimi sitakuacha. Mais condition bibi yako akikala na mie na wewe ukale na bibi yangu kule nyuma. Nise sawa, haina hata problem. Madame anaikala pale mbele. Anamwanza. Sasa papa banamuke. Atika utasema njoo bibi naanza huku? Si hivi, si njoo hivi. Mimi ulati mie siwezi. Sasa hivi unanichokoza. Leo ndalala na mwanamke hapa. Sengi. Si bibi yake iko pale nyuma tuko naye. Bibi iko na masa. Njoo vile tu pastor. Ati leo ndalala na 5 na 6 vala kapoti. Na siwezi kamatika na sida. Madame anamwambia sasa weye uko na damu yaye. Ase unajua damu wangu. Siri yangu yote anafanya hivi. Bibi yake kule nyuma yake. Ase siri yangu yote njoo huyu. Ase huyu anakufa nini? Ase ule analalaka mbinguni. Tunalaka naye kukitanda, yeye na alisharuka na alishalala mbinguni. Unakuwa nasikia sema iko nalala na Yesu Kristo kule viko kule mfuraha na Yesu Kristo. Ule. Njoo sasa mi hata nilale na wanamuke siwezi kamatika juu Mungu haezi itika huu mtu wake. Juu mimi nikakamatika na master ya Mungu anaweza kamatika. Njoo Mungu haezi danganyika. Gisi huyu mwanamke analalaka mbinguni. Nikaambia bibi nise, sunaona wewe njoo dawa ya huyu mtu. Anajua Mungu wake. Na anajua kama haezi kamatika na sida sababu ya ule Mungu wa bibi yake. Kisha sasa tulifika hata tukishashuka akasema, Pastor, ndaokokaka hata mtashangalaka. Nasema na sisi tunaamini kama utaokokaka. Nikakuwa mitini, nikakuya Goma, tukakuya huko na Babalere na wengine. Balere na iko hapa Virunga, akatupigia ke aneshaokoka. Wakatupigia ke aneshaokoka kanisa ya Mtiri. Akatuma habari ase, Kauta wenjo utaniuzia viato na Balero njo ataniuzia vest nyenda vala saa ya ubatizo. Tutiamina ile haina hata problem. Na leo ni mzee wa kanisa wa Mtiri. Alors, etape za kupitia wakati mtu ameokolewa, ukakuwa na ile zinapanda mumutu uhakika wa wokovu, na inakusaidia kupita katika majaribu yote mpaka uwe na tumaini ya nguvu na imani. Bila ile hauko. Hauko. Tufungie pale. Mwenye anasikiaka anasikiliaka kwa video. Tunaomba. Uambie Mungu, seme sasa Mungu, mie nakosewa nini na mie nikuwe vile sa Danieli? Ni nini njoo inacheka na munyumba na bwanangu haniamini? Imani yangu haitetemesheki hata huyu bwana shindikana. Niko aye nilikataka hatua zangu Yesu nisaidie Mungu. Maisha yangu haina impact muulimwengu. Hata mjamaa hauko kitu. Na watoto yako wenyewe wanakuzala hauko kitu mbele yao. Hakuna impact yoyote mu maisha yako ya kiroho. Mwambie Mungu, Mungu nisaidie. Quelque part inawezekana niko na madhaifu. Uniangazie, unifundishe, unijulishe madhaifu yangu. Na Mungu atakukumbuka. Tuombe Mungu.
Baba, unatujua sote, kila mtu kwa jina lake. Kuna sababu ambayo imeacha umnilete hapa, kuna sababu ambayo iliacha umlete baba na mama hapa, tukusikilize, tusome neno lako na tukusikilize. Utusaidie, ujenge kanisa lako lishimame katika imani ya kweli, katika uokovu wa kweli, ndipo tutaweza kuwa washuhuda wako juu ya uso wa dunia, na maisha yetu itapata kutangaza sifa zako kama vile ulivyotuumba. Utuwezeshe. Namuona baba huyu na madhaifu yake. Nyumbani hawezi kuomba hata na watoto. Hawezi kushuhudia wokovu wake hata kwa watoto. Unamuona mama naye hivi hivi, mume wake hana neno juu yake, hajui kitu kuhusu wokovu wake. Watoto hivi hivi. Mungu tusaidie, tutawezaje kuipeleka injili kama hatujaanza Yerusalema katika nyumba zetu? Na tutaanza namna gani kama hatuna uhakika wa hatua za kiroho tulizozikata pamoja na wewe? Na tutazikata namna gani kama hatuna neno, ujumbe tuliousikia na Roho wako akatueklerea, akatufahamisha, akatuelewesha, akatuconvaincre? Saidia kanisa lako, ukumbuke kila mtu kwa jina lake. Tuomba hiyo baraka katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Shangilia, shangilia Mungu.